Yes, karibu sana mdau, karibu sana mtazamaji wa Mashwishi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu uweze kuungana na sisi kwa ajili ya kujipatia taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri na kutokea hapa Tanzania. Na hakikisha nazikusanya zote masaa 24 siku 7 za wiki ili kusudi tu uweze kupata kile ambacho wewe unastahili kukipata kutoka hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Karibu sana, ungane na mimi kwa ajili ya kujipatia taarifa hizi za kimichezo. Bwana Moses Phiri amekuwa ni story ya town kwa hivi sasa mara baada ya taarifa kusambaa na kuenea kuwa huenda msimu ujao wa dirisha dogo la usajili Januari akajiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa sababu pale Simba amekuwa hapati namba kama ambavyo yeye anataka, maana yake hana furaha, huenda akaondoka na kuelekea kwenye timu pinzani ya Dar es Salaam Young Africans. Phiri amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa akivusha Simba kwenye nyakati ngumu zaidi. Tuliona mechi ya Singida, Phiri aliipa ushindi. Mechi ya Ihefu ilikuwa ni ngumu sana, ameingia Phiri akaweza kuipa ushindi Simba Sport Club. Maana yake nini? Maana yake bado ni mchezaji tishio, bado ni mchezaji ambaye anahitajika na bado ni mchezaji anaweza kuwa na msaada mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba Sport Club kwa msimu huu kuelekea kutafuta ubingwa wa NBC Premier League. Ahmed Ali amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akiwatisha sana Yanga kutokana na posti zake. Tunafahamu alimtambulisha Kibu Dennis kama mgeni rasmi kwenye dabi ya Kariakoo, lakini leo hii kupitia ukurasa wake ameweza kusema kaimu mgeni rasmi atakuwa ni Moses Phiri Jenerali. Yes, comment zipi zimeandikwa na wadau au wadau wanasema nini kuhusiana na utani huu ama waraka huu wa Ahmed Ali? Huyu Ag Simba anasema Yanga wanavyopishana kuloga sasa. Huyu anasema usimkatie mtu tamaa, uto hii sauti ikiwajia wanarudi ndani mbio. Unaona bana. Huyu anasema tuko bize na tuzo, lakini anasema yani Makolo natamani tuwafanye kitu ambacho hamtakuja kuisahau Yanga kwenye maisha yenu. Yanga ni dude kubwa. Huyo ni shabiki akijaribu kuandika hicho. Huyo anasema alipokomea Ihefu ndio tunapoanzia. Huyo anasema semaji bwana ase. Comment nyingine hapa, huyu anasema yani ukimwachia huyu mwamba aende uto, basi nitasimama kushabikia mpira binafsi. Huyu anasema sasa mwambie mzee wa Objective aache kumpanga huyo jamaa, tutaruka naye. Hizo ni comment kutoka kwa wadau wa soka. Huyu anasema hivi wana Simba wenzangu, kumbe Yanga ndo wanamtamani Phiri kiasi hiki. Hebu tuwape pole kwa hilo. Pole mtani, hatukujua kama mnamtamani mchezaji wetu kiasi hiki. Lakini anasema safari hawa Yanga tatu na mpiga nje ndani. Hizo ni comment. Huyu anasema nini? Anasema Moses Phiri Jenerali anasema unaposti huku huna raha semaji wa Koro. Huyu atakuwa ni shabiki wa Yanga. Huyu anasema unazidi kwa vuruga uto. Anasema wanajifariji na tuzo za Changanyikeni, Marumo ndani, Aseki ndani. Aha, sawa sawa. Anasema huna mada ya pointi, wewe unaleta siasa. Huyu anasema suni mtasahau, atabaki kama historia. Hiyo ni comment kutoka kwa wadau wa soka wakijaribu comment kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikisemwa kuhusiana na Moses Phiri kwenda klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Bwana, hiyo ni Sport Zone kutoka hapa Mashwishi TV. Asante, endelea kuwa na sisi, endelea kubaki na mimi kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi za kimichezo.